Bana, mara baada ya kuanza ajira mpya kwa kawaida unakuwa kwenye kipindi cha matazamio, na kulingana na mazingira ya kazi na matakwa ya mkataba, kipindi hiki kinaweza kuwa kati ya miezi 3 mpaka miezi 12. Hata hivyo, wakati mwingine mwajiri huweza kuongeza urefu wa kipindi hiki cha matarajio ikiwa mwajiriwa hajaweza kufikia matarajio yake. Kwa ujumla, hiki ni kipindi cha mwanzo kabisa kinachokujenga uhusiano wa kikazi kati ya mwajiri na mwajiriwa. Mwajiri hukitumia kipindi hiki kujiridhisha ikiwa kweli alifanya chaguo sahihi katika usaili wake wa kazi. Mwajiriwa naye hutumia kipindi hiki kuona ikiwa mazingira ya kazi yanafikia matarajio yake. So kipindi cha matazamio kina umuhimu wake sana, kwa sababu tunafahamu kwamba katika mchakato mzima wa kumwajiri mfanyakazi unaweza kuwa na mapungufu mengi tu. Sasa pamoja na umakini wote wa kumpata mtu anayeaminiwa kuwa sahihi, bado inawezekana kabisa mwajiri akaishia kumpata mtu asiyeweza kukidhi vigezo vya kazi. Na katika kipindi hiki cha majaribio, kwa maana hiyo, kinajaribu kutoa nafasi nyingine ya mwajiri kujiridhisha na sifa na ujuzi wa mwajiriwa mpya kabla ya kumthibitisha kazini. Sasa katika kipindi hiki mwajiriwa anakuwa hafungwi sana na mkataba alionao na mwajiri. Kwa mfano, wakati wa kipindi cha majaribio mwajiriwa anaweza kuacha kazi bila kulazimika kufuata matakwa mbalimbali ya kimkataba. Mwajiri naye anaweza kumwachisha kazi mwajiriwa mpya bila kulazimika kufuata matakwa ya mkataba wake na mwajiriwa. Hata hivyo, kutokufungwa na mkataba hakumaanishi uhuru wa kumtendea mwajiri au mwajiriwa chochote bila kufuata taratibu za kazi. Katika mazingira ambayo mwajiri anafikiri hajaridhishwa na mwajiriwa mpya, analazimika kufuata sheria ya ajira na uhusiano kazini ya mwaka 2004, kanuni za ajira na uhusiano kazini za mwaka 2007 pamoja na sheria ya usalama na afya mahala pa kazi ya mwaka 2003 pamoja na marekebisho yake. Sasa nataka kukuelezea mambo ya kuzingatia unapokuwa kwenye kipindi hiki ili kukusaidia kufikia hatua ya kuthibitishwa kazini. Jambo la kwanza ni kidhi matarajio. Kazi yako ya kwanza mara baada ya kuajiriwa ni kumthibitisha mwajiri wako mpya kuwa kweli unao ujuzi ulioonyesha kwenye mchakato wa kukupata. Usifanye kosa la kujisahau kabisa ukajikuta unashindwa kufikia matarajio yake. Unapopata changamoto katika kipindi hiki, ni vizuri sana kushirikiana na afisa wa idara ya rasilimali watu kazini kwako ili kuweza kupata ushauri na maelekezo yatakayosaidia kutekeleza majukumu yako vizuri. Jambo la pili ni onyesha umakini kazini. Bro, ufanisi katika kazi kwa kiasi kikubwa unategemea nidhamu. Namna gani wewe kama mwajiriwa mpya unaheshimu kazi yako kwa kuwahi kazini, kuwasilisha mrejesho wa kazi kwa muda uliopangwa. Hiyo ndiyo inaitwa nidhamu ya kazi, my brother and my sister pale. Nidhamu ya kazi ni pamoja na mpangilio mzuri sana wa jumla wa majukumu yako ya kila siku. Huwezi kupangilia majukumu yako kama huwezi kutunza muda wako vizuri. Amka mapema bro, anza safari ya kwenda kazini mapema tu. Tumia kitabu cha kumbukumbu za kila siku kuainisha majukumu unayotakiwa kuyakamilisha kwa kila siku. Unapofanya hivyo, utaweza kupima utendaji wako na hivyo kukamilisha na kukabidhi ripoti zako kwa muda unaotarajiwa. Kuchelewa kazini si dalili nzuri sana kwa mwajiriwa mpya anayetakiwa kuthibitishwa kuwa ana ari na weledi wa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Jambo lingine ni kwamba fahamu utamaduni wa taasisi. Kila eneo la kazi lina utamaduni wake. Huu ni utaratibu usio rasmi uliozoeleka katika taasisi ambapo kila mmoja anajikuta akiufuata ingawa haujaandikwa kokote pale. Sasa unawajibika kudadisi na kujua taasisi yako inaongozwa na utamaduni upi. Kwa mfano, kuna taasisi zisizoruhusu mavazi ya namna fulani kuvaliwa kazini. Kuwa mwepesi sana kujifunza mambo kama hayo hapo. Kadhalika, kila taasisi inaongozwa na siasa zake za ndani na nje. Siasa ni taratibu zisizo rasmi zinazoongoza mahusiano baina ya wafanyakazi ndani ya taasisi na namna taasisi inavyojenga taswira yake machoni pa jamii. Sasa unalazimika kufanya kazi ya ziada kuzielewa mapema. Jambo la mwisho, lakini inaweza sio la mwisho kabisa, ni jenga uhusiano na watu. Huwezi kufanikiwa kama huna uhusiano mzuri na watu. Kumbuka watu uliwakuta kazini, hata kama umewazidi kielimu, my brother ni my sister, bado wana uzoefu kuliko wewe. Nielewe vizuri. Sasa unapojenga mahusiano mazuri na watu hawa, unajiweka katika nafasi nzuri sana ya kupunguza makosa. Tafiti kujua nani ana sauti ipi kwa wakati gani. Kuna watu ambao hawana nyadhifa lakini wana nguvu kubwa sana kwenye taasisi. Ukiwafahamu itakusaidia kujua unaanzia wapi unapokuwa na wazo jipya. Lakini pia hawakosekani watu wanaopenda majungu. Umbea hao wapo. Sasa huhitaji muda mrefu sana kuwabaini watu wa namna hii na kujua namna bora ya kufanya nao kazi bila kuwa sehemu ya mtandao wa majungu kazini. Bana, kama umenipata chukua hiyo.
Bana, mara baada ya kuanza ajira mpya kwa kawaida unakuwa kwenye kipindi cha matazamio, na kulingana na mazingira ya kazi na matakwa ya mkataba, kipindi hiki kinaweza kuwa kati ya miezi 3 mpaka miezi 12. Hata hivyo, wakati mwingine mwajiri huweza kuongeza urefu wa kipindi hiki cha matarajio ikiwa mwajiriwa hajaweza kufikia matarajio yake. Kwa ujumla, hiki ni kipindi cha mwanzo kabisa kinachokujenga uhusiano wa kikazi kati ya mwajiri na mwajiriwa. Mwajiri hukitumia kipindi hiki kujiridhisha ikiwa kweli alifanya chaguo sahihi katika usaili wake wa kazi. Mwajiriwa naye hutumia kipindi hiki kuona ikiwa mazingira ya kazi yanafikia matarajio yake. So kipindi cha matazamio kina umuhimu wake sana, kwa sababu tunafahamu kwamba katika mchakato mzima wa kumwajiri mfanyakazi unaweza kuwa na mapungufu mengi tu. Sasa pamoja na umakini wote wa kumpata mtu anayeaminiwa kuwa sahihi, bado inawezekana kabisa mwajiri akaishia kumpata mtu asiyeweza kukidhi vigezo vya kazi. Na katika kipindi hiki cha majaribio, kwa maana hiyo, kinajaribu kutoa nafasi nyingine ya mwajiri kujiridhisha na sifa na ujuzi wa mwajiriwa mpya kabla ya kumthibitisha kazini. Sasa katika kipindi hiki mwajiriwa anakuwa hafungwi sana na mkataba alionao na mwajiri. Kwa mfano, wakati wa kipindi cha majaribio mwajiriwa anaweza kuacha kazi bila kulazimika kufuata matakwa mbalimbali ya kimkataba. Mwajiri naye anaweza kumwachisha kazi mwajiriwa mpya bila kulazimika kufuata matakwa ya mkataba wake na mwajiriwa. Hata hivyo, kutokufungwa na mkataba hakumaanishi uhuru wa kumtendea mwajiri au mwajiriwa chochote bila kufuata taratibu za kazi. Katika mazingira ambayo mwajiri anafikiri hajaridhishwa na mwajiriwa mpya, analazimika kufuata sheria ya ajira na uhusiano kazini ya mwaka 2004, kanuni za ajira na uhusiano kazini za mwaka 2007 pamoja na sheria ya usalama na afya mahala pa kazi ya mwaka 2003 pamoja na marekebisho yake. Sasa nataka kukuelezea mambo ya kuzingatia unapokuwa kwenye kipindi hiki ili kukusaidia kufikia hatua ya kuthibitishwa kazini. Jambo la kwanza ni kidhi matarajio. Kazi yako ya kwanza mara baada ya kuajiriwa ni kumthibitisha mwajiri wako mpya kuwa kweli unao ujuzi ulioonyesha kwenye mchakato wa kukupata. Usifanye kosa la kujisahau kabisa ukajikuta unashindwa kufikia matarajio yake. Unapopata changamoto katika kipindi hiki, ni vizuri sana kushirikiana na afisa wa idara ya rasilimali watu kazini kwako ili kuweza kupata ushauri na maelekezo yatakayosaidia kutekeleza majukumu yako vizuri. Jambo la pili ni onyesha umakini kazini. Bro, ufanisi katika kazi kwa kiasi kikubwa unategemea nidhamu. Namna gani wewe kama mwajiriwa mpya unaheshimu kazi yako kwa kuwahi kazini, kuwasilisha mrejesho wa kazi kwa muda uliopangwa. Hiyo ndiyo inaitwa nidhamu ya kazi, my brother and my sister pale. Nidhamu ya kazi ni pamoja na mpangilio mzuri sana wa jumla wa majukumu yako ya kila siku. Huwezi kupangilia majukumu yako kama huwezi kutunza muda wako vizuri. Amka mapema bro, anza safari ya kwenda kazini mapema tu, Tumia kitabu cha kumbukumbu za kila siku kuainisha majukumu unayotakiwa kuyakamilisha kwa kila siku. Unapofanya hivyo, utaweza kupima utendaji wako na hivyo kukamilisha na kukabidhi ripoti zako kwa muda unaotarajiwa. Kuchelewa kazini si dalili nzuri sana kwa mwajiriwa mpya anayetakiwa kuthibitishwa kuwa ana ari na weledi wa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Jambo lingine ni kwamba fahamu utamaduni wa taasisi. Kila eneo la kazi lina utamaduni wake. Huu ni utaratibu usio rasmi uliozoeleka katika taasisi ambapo kila mmoja anajikuta akiufuata ingawa haujaandikwa kokote pale. Sasa unawajibika kudadisi na kujua taasisi yako inaongozwa na utamaduni upi. Kwa mfano, kuna taasisi zisizoruhusu mavazi ya namna fulani kuvaliwa kazini, kuwa mwepesi sana kujifunza mambo kama hayo hapo. Kadhalika, kila taasisi inaongozwa na siasa zake za ndani na nje. Siasa ni taratibu zisizo rasmi zinazoongoza mahusiano baina ya wafanyakazi ndani ya taasisi na namna taasisi inavyojenga taswira yake machoni pa jamii. Sasa unalazimika kufanya kazi ya ziada kuzielewa mapema. Jambo la mwisho, lakini inaweza sio la mwisho kabisa, ni jenga uhusiano na watu. Huwezi kufanikiwa kama huna uhusiano mzuri na watu. Kumbuka watu uliwakuta kazini, hata kama umewazidi kielimu, my brother ni my sister, bado wana uzoefu kuliko wewe. Nielewe vizuri. Sasa unapojenga mahusiano mazuri na watu hawa, unajiweka katika nafasi nzuri sana ya kupunguza makosa. Tafiti kujua nani ana sauti ipi kwa wakati gani. Kuna watu ambao hawana nyadhifa lakini wana nguvu kubwa sana kwenye taasisi. Ukiwafahamu itakusaidia kujua unaanzia wapi unapokuwa na wazo jipya. Lakini pia hawakosekani watu wanaopenda majungu. Umbea hao wapo. Sasa huhitaji muda mrefu sana kuwabaini watu wa namna hii na kujua namna bora ya kufanya nao kazi bila kuwa sehemu ya mtandao wa majungu kazini. Bana, kama umenipata chukua hiyo.
Bana, mara baada ya kuanza ajira mpya kwa kawaida unakuwa kwenye kipindi cha matazamio, na kulingana na mazingira ya kazi na matakwa ya mkataba, kipindi hiki kinaweza kuwa kati ya miezi 3 mpaka miezi 12. Hata hivyo, wakati mwingine mwajiri huweza kuongeza urefu wa kipindi hiki cha matarajio ikiwa mwajiriwa hajaweza kufikia matarajio yake. Kwa ujumla, hiki ni kipindi cha mwanzo kabisa kinachokujenga uhusiano wa kikazi kati ya mwajiri na mwajiriwa. Mwajiri hukitumia kipindi hiki kujiridhisha ikiwa kweli alifanya chaguo sahihi katika usaili wake wa kazi. Mwajiriwa naye hutumia kipindi hiki kuona ikiwa mazingira ya kazi yanafikia matarajio yake. So kipindi cha matazamio kina umuhimu wake sana, kwa sababu tunafahamu kwamba katika mchakato mzima wa kumwajiri mfanyakazi unaweza kuwa na mapungufu mengi tu. Sasa pamoja na umakini wote wa kumpata mtu anayeaminiwa kuwa sahihi, bado inawezekana kabisa mwajiri akaishia kumpata mtu asiyeweza kukidhi vigezo vya kazi. Na katika kipindi hiki cha majaribio, kwa maana hiyo, kinajaribu kutoa nafasi nyingine ya mwajiri kujiridhisha na sifa na ujuzi wa mwajiriwa mpya kabla ya kumthibitisha kazini. Sasa katika kipindi hiki mwajiriwa anakuwa hafungwi sana na mkataba alionao na mwajiri. Kwa mfano, wakati wa kipindi cha majaribio mwajiriwa anaweza kuacha kazi bila kulazimika kufuata matakwa mbalimbali ya kimkataba. Mwajiri naye anaweza kumwachisha kazi mwajiriwa mpya bila kulazimika kufuata matakwa ya mkataba wake na mwajiriwa. Hata hivyo, kutokufungwa na mkataba hakumaanishi uhuru wa kumtendea mwajiri au mwajiriwa chochote bila kufuata taratibu za kazi. Katika mazingira ambayo mwajiri anafikiri hajaridhishwa na mwajiriwa mpya, analazimika kufuata sheria ya ajira na uhusiano kazini ya mwaka 2004, kanuni za ajira na uhusiano kazini za mwaka 2007 pamoja na sheria ya usalama na afya mahala pa kazi ya mwaka 2003 pamoja na marekebisho yake. Sasa naenda kukuelezea mambo ya kuzingatia unapokuwa kwenye kipindi hiki ili kukusaidia kufikia hatua ya kuthibitishwa kazini. Jambo la kwanza ni kidhi matarajio. Kazi yako ya kwanza mara baada ya kuajiriwa ni kumthibitisha mwajiri wako mpya kuwa kweli unao ujuzi ulioonyesha kwenye mchakato wa kukupata. Usifanye kosa la kujisahau kabisa ukajikuta unashindwa kufikia matarajio yake. Unapopata changamoto katika kipindi hiki, ni vizuri sana kushirikiana na afisa wa idara ya rasilimali watu kazini kwako ili kuweza kupata ushauri na maelekezo yatakayosaidia kutekeleza majukumu yako vizuri. Jambo la pili ni onyesha umakini kazini. Bro, ufanisi katika kazi kwa kiasi kikubwa unategemea nidhamu. Namna gani wewe kama mwajiriwa mpya unaheshimu kazi yako kwa kuwahi kazini, kuwasilisha mrejesho wa kazi kwa muda uliopangwa. Hiyo ndiyo inaitwa nidhamu ya kazi, my brother and my sister pale. Nidhamu ya kazi ni pamoja na mpangilio mzuri sana wa jumla wa majukumu yako ya kila siku. Huwezi kupangilia majukumu yako kama huwezi kutunza muda wako vizuri. Amka mapema bro, anza safari ya kwenda kazini mapema tu, Tumia kitabu cha kumbukumbu za kila siku kuainisha majukumu unayotakiwa kuyakamilisha kwa kila siku. Unapofanya hivyo, utaweza kupima utendaji wako na hivyo kukamilisha na kukabidhi ripoti zako kwa muda unaotarajiwa. Kuchelewa kazini si dalili nzuri sana kwa mwajiriwa mpya anayetakiwa kuthibitishwa kuwa ana ari na weledi wa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Jambo lingine ni kwamba fahamu utamaduni wa taasisi. Kila eneo la kazi lina utamaduni wake. Huu ni utaratibu usio rasmi uliozoeleka katika taasisi ambapo kila mmoja anajikuta akiufuata ingawa haujaandikwa kokote pale. Sasa unawajibika kudadisi na kujua taasisi yako inaongozwa na utamaduni upi. Kwa mfano, kuna taasisi zisizoruhusu mavazi ya namna fulani kuvaliwa kazini, kuwa mwepesi sana kujifunza mambo kama hayo hapo. Kadhalika, kila taasisi inaongozwa na siasa zake za ndani na nje. Siasa ni taratibu zisizo rasmi zinazoongoza mahusiano baina ya wafanyakazi ndani ya taasisi na namna taasisi inavyojenga taswira yake machoni pa jamii. Sasa unalazimika kufanya kazi ya ziada kuzielewa mapema. Jambo la mwisho, lakini inaweza sio la mwisho kabisa, ni jenga uhusiano na watu. Huwezi kufanikiwa kama huna uhusiano mzuri na watu. Kumbuka watu uliwakuta kazini, hata kama umewazidi kielimu, my brother ni my sister, bado wana uzoefu kuliko wewe. Nielewe vizuri. Sasa unapojenga mahusiano mazuri na watu hawa, unajiweka katika nafasi nzuri sana ya kupunguza makosa. Tafiti kujua nani ana sauti ipi kwa wakati gani. Kuna watu ambao hawana nyadhifa lakini wana nguvu kubwa sana kwenye taasisi. Ukiwafahamu itakusaidia kujua unaanzia wapi unapokuwa na wazo jipya. Lakini pia hawakosekani watu wanaopenda majungu. Umbea hao wapo. Sasa huhitaji muda mrefu sana kuwabaini watu wa namna hii na kujua namna bora ya kufanya nao kazi bila kuwa sehemu ya mtandao wa majungu kazini. Bana, kama umenipata chukua hiyo.
Bana, mara baada ya kuanza ajira mpya kwa kawaida unakuwa kwenye kipindi cha matazamio, na kulingana na mazingira ya kazi na matakwa ya mkataba, kipindi hiki kinaweza kuwa kati ya miezi 3 mpaka miezi 12. Hata hivyo, wakati mwingine mwajiri huweza kuongeza urefu wa kipindi hiki cha matarajio ikiwa mwajiriwa hajaweza kufikia matarajio yake. Kwa ujumla, hiki ni kipindi cha mwanzo kabisa kinachokujenga uhusiano wa kikazi kati ya mwajiri na mwajiriwa. Mwajiri hukitumia kipindi hiki kujiridhisha ikiwa kweli alifanya chaguo sahihi katika usaili wake wa kazi. Mwajiriwa naye hutumia kipindi hiki kuona ikiwa mazingira ya kazi yanafikia matarajio yake. So kipindi cha matazamio kina umuhimu wake sana, kwa sababu tunafahamu kwamba katika mchakato mzima wa kumwajiri mfanyakazi unaweza kuwa na mapungufu mengi tu. Sasa pamoja na umakini wote wa kumpata mtu anayeaminiwa kuwa sahihi, bado inawezekana kabisa mwajiri akaishia kumpata mtu asiyeweza kukidhi vigezo vya kazi. Na katika kipindi hiki cha majaribio, kwa maana hiyo, kinajaribu kutoa nafasi nyingine ya mwajiri kujiridhisha na sifa na ujuzi wa mwajiriwa mpya kabla ya kumthibitisha kazini. Sasa katika kipindi hiki mwajiriwa anakuwa hafungwi sana na mkataba alionao na mwajiri. Kwa mfano, wakati wa kipindi cha majaribio mwajiriwa anaweza kuacha kazi bila kulazimika kufuata matakwa mbalimbali ya kimkataba. Mwajiri naye anaweza kumwachisha kazi mwajiriwa mpya bila kulazimika kufuata matakwa ya mkataba wake na mwajiriwa. Hata hivyo, kutokufungwa na mkataba hakumaanishi uhuru wa kumtendea mwajiri au mwajiriwa chochote bila kufuata taratibu za kazi. Katika mazingira ambayo mwajiri anafikiri hajaridhishwa na mwajiriwa mpya, analazimika kufuata sheria ya ajira na uhusiano kazini ya mwaka 2004, kanuni za ajira na uhusiano kazini za mwaka 2007 pamoja na sheria ya usalama na afya mahala pa kazi ya mwaka 2003 pamoja na marekebisho yake. Sasa nataka kukuelezea mambo ya kuzingatia unapokuwa kwenye kipindi hiki ili kukusaidia kufikia hatua ya kuthibitishwa kazini. Jambo la kwanza ni kidhi matarajio. Kazi yako ya kwanza mara baada ya kuajiriwa ni kumthibitisha mwajiri wako mpya kuwa kweli unao ujuzi ulioonyesha kwenye mchakato wa kukupata. Usifanye kosa la kujisahau kabisa ukajikuta unashindwa kufikia matarajio yake. Unapopata changamoto katika kipindi hiki, ni vizuri sana kushirikiana na afisa wa idara ya rasilimali watu kazini kwako ili kuweza kupata ushauri na maelekezo yatakayosaidia kutekeleza majukumu yako vizuri. Jambo la pili ni onyesha umakini kazini. Bro, ufanisi katika kazi kwa kiasi kikubwa unategemea nidhamu. Namna gani wewe kama mwajiriwa mpya unaheshimu kazi yako kwa kuwahi kazini, kuwasilisha mrejesho wa kazi kwa muda uliopangwa. Hiyo ndiyo inaitwa nidhamu ya kazi, my brother and my sister pale. Nidhamu ya kazi ni pamoja na mpangilio mzuri sana wa jumla wa majukumu yako ya kila siku. Huwezi kupangilia majukumu yako kama huwezi kutunza muda wako vizuri. Amka mapema bro, anza safari ya kwenda kazini mapema tu, Tumia kitabu cha kumbukumbu za kila siku kuainisha majukumu unayotakiwa kuyakamilisha kwa kila siku. Unapofanya hivyo, utaweza kupima utendaji wako na hivyo kukamilisha na kukabidhi ripoti zako kwa muda unaotarajiwa. Kuchelewa kazini si dalili nzuri sana kwa mwajiriwa mpya anayetakiwa kuthibitishwa kuwa ana ari na weledi wa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Jambo lingine ni kwamba fahamu utamaduni wa taasisi. Kila eneo la kazi lina utamaduni wake. Huu ni utaratibu usio rasmi uliozoeleka katika taasisi ambapo kila mmoja anajikuta akiufuata ingawa haujaandikwa kokote pale. Sasa unawajibika kudadisi na kujua taasisi yako inaongozwa na utamaduni upi. Kwa mfano, kuna taasisi zisizoruhusu mavazi ya namna fulani kuvaliwa kazini, kuwa mwepesi sana kujifunza mambo kama hayo hapo. Kadhalika, kila taasisi inaongozwa na siasa zake za ndani na nje. Siasa ni taratibu zisizo rasmi zinazoongoza mahusiano baina ya wafanyakazi ndani ya taasisi na namna taasisi inavyojenga taswira yake machoni pa jamii. Sasa unalazimika kufanya kazi ya ziada kuzielewa mapema. Jambo la mwisho, lakini inaweza sio la mwisho kabisa, ni jenga uhusiano na watu. Huwezi kufanikiwa kama huna uhusiano mzuri na watu. Kumbuka watu uliwakuta kazini, hata kama umewazidi kielimu, my brother ni my sister, bado wana uzoefu kuliko wewe. Nielewe vizuri. Sasa unapojenga mahusiano mazuri na watu hawa, unajiweka katika nafasi nzuri sana ya kupunguza makosa. Tafiti kujua nani ana sauti ipi kwa wakati gani. Kuna watu ambao hawana nyadhifa lakini wana nguvu kubwa sana kwenye taasisi. Ukiwafahamu itakusaidia kujua unaanzia wapi unapokuwa na wazo jipya. Lakini pia hawakosekani watu wanaopenda majungu. Umbea hao wapo. Sasa huhitaji muda mrefu sana kuwabaini watu wa namna hii na kujua namna bora ya kufanya nao kazi bila kuwa sehemu ya mtandao wa majungu kazini. Bana, kama umenipata chukua hiyo.
Bana, mara baada ya kuanza ajira mpya kwa kawaida unakuwa kwenye kipindi cha matazamio, na kulingana na mazingira ya kazi na matakwa ya mkataba, kipindi hiki kinaweza kuwa kati ya miezi 3 mpaka miezi 12. Hata hivyo, wakati mwingine mwajiri huweza kuongeza urefu wa kipindi hiki cha matarajio ikiwa mwajiriwa hajaweza kufikia matarajio yake. Kwa ujumla, hiki ni kipindi cha mwanzo kabisa kinachokujenga uhusiano wa kikazi kati ya mwajiri na mwajiriwa. Mwajiri hukitumia kipindi hiki kujiridhisha ikiwa kweli alifanya chaguo sahihi katika usaili wake wa kazi. Mwajiriwa naye hutumia kipindi hiki kuona ikiwa mazingira ya kazi yanafikia matarajio yake. So kipindi cha matazamio kina umuhimu wake sana, kwa sababu tunafahamu kwamba katika mchakato mzima wa kumwajiri mfanyakazi unaweza kuwa na mapungufu mengi tu. Sasa pamoja na umakini wote wa kumpata mtu anayeaminiwa kuwa sahihi, bado inawezekana kabisa mwajiri akaishia kumpata mtu asiyeweza kukidhi vigezo vya kazi. Na katika kipindi hiki cha majaribio, kwa maana hiyo, kinajaribu kutoa nafasi nyingine ya mwajiri kujiridhisha na sifa na ujuzi wa mwajiriwa mpya kabla ya kumthibitisha kazini. Sasa katika kipindi hiki mwajiriwa anakuwa hafungwi sana na mkataba alionao na mwajiri. Kwa mfano, wakati wa kipindi cha majaribio mwajiriwa anaweza kuacha kazi bila kulazimika kufuata matakwa mbalimbali ya kimkataba. Mwajiri naye anaweza kumwachisha kazi mwajiriwa mpya bila kulazimika kufuata matakwa ya mkataba wake na mwajiriwa. Hata hivyo, kutokufungwa na mkataba hakumaanishi uhuru wa kumtendea mwajiri au mwajiriwa chochote bila kufuata taratibu za kazi. Katika mazingira ambayo mwajiri anafikiri hajaridhishwa na mwajiriwa mpya, analazimika kufuata sheria ya ajira na uhusiano kazini ya mwaka 2004, kanuni za ajira na uhusiano kazini za mwaka 2007 pamoja na sheria ya usalama na afya mahala pa kazi ya mwaka 2003 pamoja na marekebisho yake. Sasa nataka kukuelezea mambo ya kuzingatia unapokuwa kwenye kipindi hiki ili kukusaidia kufikia hatua ya kuthibitishwa kazini. Jambo la kwanza ni kidhi matarajio. Kazi yako ya kwanza mara baada ya kuajiriwa ni kumthibitisha mwajiri wako mpya kuwa kweli unao ujuzi ulioonyesha kwenye mchakato wa kukupata. Usifanye kosa la kujisahau kabisa ukajikuta unashindwa kufikia matarajio yake. Unapopata changamoto katika kipindi hiki, ni vizuri sana kushirikiana na afisa wa idara ya rasilimali watu kazini kwako ili kuweza kupata ushauri na maelekezo yatakayosaidia kutekeleza majukumu yako vizuri. Jambo la pili ni onyesha umakini kazini. Bro, ufanisi katika kazi kwa kiasi kikubwa unategemea nidhamu. Namna gani wewe kama mwajiriwa mpya unaheshimu kazi yako kwa kuwahi kazini, kuwasilisha mrejesho wa kazi kwa muda uliopangwa. Hiyo ndiyo inaitwa nidhamu ya kazi, my brother and my sister pale. Nidhamu ya kazi ni pamoja na mpangilio mzuri sana wa jumla wa majukumu yako ya kila siku. Huwezi kupangilia majukumu yako kama huwezi kutunza muda wako vizuri. Amka mapema bro, anza safari ya kwenda kazini mapema tu. Tumia kitabu cha kumbukumbu za kila siku kuainisha majukumu unayotakiwa kuyakamilisha kwa kila siku. Unapofanya hivyo, utaweza kupima utendaji wako na hivyo kukamilisha na kukabidhi ripoti zako kwa muda unaotarajiwa. Kuchelewa kazini si dalili nzuri sana kwa mwajiriwa mpya anayetakiwa kuthibitishwa kuwa ana ari na weledi wa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Jambo lingine ni kwamba fahamu utamaduni wa taasisi. Kila eneo la kazi lina utamaduni wake. Huu ni utaratibu usio rasmi uliozoeleka katika taasisi ambapo kila mmoja anajikuta akiufuata ingawa haujaandikwa kokote pale. Sasa unawajibika kudadisi na kujua taasisi yako inaongozwa na utamaduni upi. Kwa mfano, kuna taasisi zisizoruhusu mavazi ya namna fulani kuvaliwa kazini, kuwa mwepesi sana kujifunza mambo kama hayo hapo. Kadhalika, kila taasisi inaongozwa na siasa zake za ndani na nje. Siasa ni taratibu zisizo rasmi zinazoongoza mahusiano baina ya wafanyakazi ndani ya taasisi na namna taasisi inavyojenga taswira yake machoni pa jamii. Sasa unalazimika kufanya kazi ya ziada kuzielewa mapema. Jambo la mwisho, lakini inaweza swala la mwisho kabisa, ni jenga uhusiano na watu. Huwezi kufanikiwa kama huna uhusiano mzuri na watu. Kumbuka watu uliwakuta kazini, hata kama umewazidi kielimu, my brother ni my sister, bado wana uzoefu kuliko wewe. Nielewe vizuri. Sasa unapojenga mahusiano mazuri na watu hawa, unajiweka katika nafasi nzuri sana ya kupunguza makosa. Tafiti kujua nani ana sauti ipi kwa wakati gani. Kuna watu ambao hawana nyadhifa lakini wana nguvu kubwa sana kwenye taasisi. Ukiwafahamu itakusaidia kujua unaanzia wapi unapokuwa na wazo jipya. Lakini pia hawakosekani watu wanaopenda majungu. Umbea hao wapo. Sasa huhitaji muda mrefu sana kuwabaini watu wa namna hii na kujua namna bora ya kufanya nao kazi bila kuwa sehemu ya mtandao wa majungu kazini. Bana, kama umenipata chukua hiyo.
Na mara baada ya kuanza ajira mpya, kwa kawaida unakuwa kwenye kipindi cha matazamio, na kulingana na mazingira ya kazi na matakwa ya mkataba, kipindi hiki kinaweza kuwa kati ya miezi 3 mpaka miezi 12. Hata hivyo, wakati mwingine mwajiri huweza kuongeza urefu wa kipindi hiki cha matarajio ikiwa mwajiriwa hajaweza kufikia matarajio yake. Kwa ujumla, hiki ni kipindi cha mwanzo kabisa kinachokujenga uhusiano wa kikazi kati ya mwajiri na mwajiriwa. Mwajiri hukitumia kipindi hiki kujiridhisha ikiwa kweli alifanya chaguo sahihi katika usaili wake wa kazi. Mwajiriwa naye hutumia kipindi hiki kuona ikiwa mazingira ya kazi yanafikia matarajio yake. So kipindi cha matazamio kina umuhimu wake sana, kwa sababu tunafahamu kwamba katika mchakato mzima wa kumwajiri mfanyakazi unaweza kuwa na mapungufu mengi tu. Sasa pamoja na umakini wote wa kumpata mtu anayeaminiwa kuwa sahihi, bado inawezekana kabisa mwajiri akaishia kumpata mtu asiyeweza kukidhi vigezo vya kazi. Na katika kipindi hiki cha majaribio, kwa maana hiyo, kinajaribu kutoa nafasi nyingine ya mwajiri kujiridhisha na sifa na ujuzi wa mwajiriwa mpya kabla ya kumthibitisha kazini. Sasa katika kipindi hiki mwajiriwa anakuwa hafungwi sana na mkataba alionao na mwajiri. Kwa mfano, wakati wa kipindi cha majaribio mwajiriwa anaweza kuacha kazi bila kulazimika kufuata matakwa mbalimbali ya kimkataba. Mwajiri naye anaweza kumwachisha kazi mwajiriwa mpya bila kulazimika kufuata matakwa ya mkataba wake na mwajiriwa. Hata hivyo, kutokufungwa na mkataba hakumaanishi uhuru wa kumtendea mwajiri au mwajiriwa chochote bila kufuata taratibu za kazi. Katika mazingira ambayo mwajiri anafikiri hajaridhishwa na mwajiriwa mpya, analazimika kufuata sheria ya ajira na uhusiano kazini ya mwaka 2004, kanuni za ajira na uhusiano kazini za mwaka 2007 pamoja na sheria ya usalama na afya mahala pa kazi ya mwaka 2003 pamoja na marekebisho yake. Sasa naenda kukuelezea mambo ya kuzingatia unapokuwa kwenye kipindi hiki ili kukusaidia kufikia hatua ya kuthibitishwa kazini. Jambo la kwanza ni kidhi matarajio. Kazi yako ya kwanza mara baada ya kuajiriwa ni kumthibitisha mwajiri wako mpya kuwa kweli unao ujuzi ulioonyesha kwenye mchakato wa kukupata. Usifanye kosa la kujisahau kabisa ukajikuta unashindwa kufikia matarajio yake. Unapopata changamoto katika kipindi hiki, ni vizuri sana kushirikiana na afisa wa idara ya rasilimali watu kazini kwako ili kuweza kupata ushauri na maelekezo yatakayosaidia kutekeleza majukumu yako vizuri. Jambo la pili ni onyesha umakini kazini. Bro, ufanisi katika kazi kwa kiasi kikubwa unategemea nidhamu. Namna gani wewe kama mwajiriwa mpya unaheshimu kazi yako kwa kuwahi kazini, kuwasilisha mrejesho wa kazi kwa muda uliopangwa. Hiyo ndiyo inaitwa nidhamu ya kazi, my brother and my sister pale. Nidhamu ya kazi ni pamoja na mpangilio mzuri sana wa jumla wa majukumu yako ya kila siku. Huwezi kupangilia majukumu yako kama huwezi kutunza muda wako vizuri. Amka mapema bro, anza safari ya kwenda kazini mapema tu. Tumia kitabu cha kumbukumbu za kila siku kuainisha majukumu unayotakiwa kuyakamilisha kwa kila siku. Unapofanya hivyo, utaweza kupima utendaji wako na hivyo kukamilisha na kukabidhi ripoti zako kwa muda unaotarajiwa. Kuchelewa kazini si dalili nzuri sana kwa mwajiriwa mpya anayetakiwa kuthibitishwa kuwa ana ari na weledi wa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Jambo lingine ni kwamba fahamu utamaduni wa taasisi. Kila eneo la kazi lina utamaduni wake. Huu ni utaratibu usio rasmi uliozoeleka katika taasisi ambapo kila mmoja anajikuta akiufuata ingawa haujaandikwa kokote pale. Sasa unawajibika kudadisi na kujua taasisi yako inaongozwa na utamaduni upi. Kwa mfano, kuna taasisi zisizoruhusu mavazi ya namna fulani kuvaliwa kazini, kuwa mwepesi sana kujifunza mambo kama hayo hapo. Kadhalika, kila taasisi inaongozwa na siasa zake za ndani na nje. Siasa ni taratibu zisizo rasmi zinazoongoza mahusiano baina ya wafanyakazi ndani ya taasisi na namna taasisi inavyojenga taswira yake machoni pa jamii. Sasa unalazimika kufanya kazi ya ziada kuzielewa mapema. Jambo la mwisho, lakini inaweza swala la mwisho kabisa, ni jenga uhusiano na watu. Huwezi kufanikiwa kama huna uhusiano mzuri na watu. Kumbuka watu uliwakuta kazini, hata kama umewazidi kielimu, my brother ni my sister, bado wana uzoefu kuliko wewe. Nielewe vizuri. Sasa unapojenga mahusiano mazuri na watu hawa, unajiweka katika nafasi nzuri sana ya kupunguza makosa. Tafiti kujua nani ana sauti ipi kwa wakati gani. Kuna watu ambao hawana nyadhifa lakini wana nguvu kubwa sana kwenye taasisi. Ukiwafahamu itakusaidia kujua unaanzia wapi unapokuwa na wazo jipya. Lakini pia hawakosekani watu wanaopenda majungu. Umbea hao wapo. Sasa huhitaji muda mrefu sana kuwabaini watu wa namna hii na kujua namna bora ya kufanya nao kazi bila kuwa sehemu ya mtandao wa majungu kazini. Bana, kama umenipata chukua hiyo.
Na mara baada ya kuanza ajira mpya, kwa kawaida unakuwa kwenye kipindi cha matazamio, na kulingana na mazingira ya kazi na matakwa ya mkataba, kipindi hiki kinaweza kuwa kati ya miezi 3 mpaka miezi 12. Hata hivyo, wakati mwingine mwajiri huweza kuongeza urefu wa kipindi hiki cha matarajio ikiwa mwajiriwa hajaweza kufikia matarajio yake. Kwa ujumla, hiki ni kipindi cha mwanzo kabisa kinachokujenga uhusiano wa kikazi kati ya mwajiri na mwajiriwa. Mwajiri hukitumia kipindi hiki kujiridhisha ikiwa kweli alifanya chaguo sahihi katika usaili wake wa kazi. Mwajiriwa naye hutumia kipindi hiki kuona ikiwa mazingira ya kazi yanafikia matarajio yake. So kipindi cha matazamio kina umuhimu wake sana, kwa sababu tunafahamu kwamba katika mchakato mzima wa kumwajiri mfanyakazi unaweza kuwa na mapungufu mengi tu. Sasa pamoja na umakini wote wa kumpata mtu anayeaminiwa kuwa sahihi, bado inawezekana kabisa mwajiri akaishia kumpata mtu asiyeweza kukidhi vigezo vya kazi. Na katika kipindi hiki cha majaribio, kwa maana hiyo, kinajaribu kutoa nafasi nyingine ya mwajiri kujiridhisha na sifa na ujuzi wa mwajiriwa mpya kabla ya kumthibitisha kazini. Sasa katika kipindi hiki mwajiriwa anakuwa hafungwi sana na mkataba alionao na mwajiri. Kwa mfano, wakati wa kipindi cha majaribio mwajiriwa anaweza kuacha kazi bila kulazimika kufuata matakwa mbalimbali ya kimkataba. Mwajiri naye anaweza kumwachisha kazi mwajiriwa mpya bila kulazimika kufuata matakwa ya mkataba wake na mwajiriwa. Hata hivyo, kutokufungwa na mkataba hakumaanishi uhuru wa kumtendea mwajiri au mwajiriwa chochote bila kufuata taratibu za kazi. Katika mazingira ambayo mwajiri anafikiri hajaridhishwa na mwajiriwa mpya, analazimika kufuata sheria ya ajira na uhusiano kazini ya mwaka 2004, kanuni za ajira na uhusiano kazini za mwaka 2007 pamoja na sheria ya usalama na afya mahala pa kazi ya mwaka 2003 pamoja na marekebisho yake. Sasa nataka kukuelezea mambo ya kuzingatia unapokuwa kwenye kipindi hiki ili kukusaidia kufikia hatua ya kuthibitishwa kazini. Jambo la kwanza ni kidhi matarajio. Kazi yako ya kwanza mara baada ya kuajiriwa ni kumthibitisha mwajiri wako mpya kuwa kweli unao ujuzi ulioonyesha kwenye mchakato wa kukupata. Usifanye kosa la kujisahau kabisa ukajikuta unashindwa kufikia matarajio yake. Unapopata changamoto katika kipindi hiki, ni vizuri sana kushirikiana na afisa wa idara ya rasilimali watu kazini kwako ili kuweza kupata ushauri na maelekezo yatakayosaidia kutekeleza majukumu yako vizuri. Jambo la pili ni onyesha umakini kazini. Bro, ufanisi katika kazi kwa kiasi kikubwa unategemea nidhamu. Namna gani wewe kama mwajiriwa mpya unaheshimu kazi yako kwa kuwahi kazini, kuwasilisha mrejesho wa kazi kwa muda uliopangwa. Hiyo ndiyo inaitwa nidhamu ya kazi, my brother and my sister pale. Nidhamu ya kazi ni pamoja na mpangilio mzuri sana wa jumla wa majukumu yako ya kila siku. Huwezi kupangilia majukumu yako kama huwezi kutunza muda wako vizuri. Amka mapema bro, anza safari ya kwenda kazini mapema tu. Tumia kitabu cha kumbukumbu za kila siku kuainisha majukumu unayotakiwa kuyakamilisha kwa kila siku. Unapofanya hivyo, utaweza kupima utendaji wako na hivyo kukamilisha na kukabidhi ripoti zako kwa muda unaotarajiwa. Kuchelewa kazini si dalili nzuri sana kwa mwajiriwa mpya anayetakiwa kuthibitishwa kuwa ana ari na weledi wa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Jambo lingine ni kwamba fahamu utamaduni wa taasisi. Kila eneo la kazi lina utamaduni wake. Huu ni utaratibu usio rasmi uliozoeleka katika taasisi ambapo kila mmoja anajikuta akiufuata ingawa haujaandikwa kokote pale. Sasa unawajibika kudadisi na kujua taasisi yako inaongozwa na utamaduni upi. Kwa mfano, kuna taasisi zisizoruhusu mavazi ya namna fulani kuvaliwa kazini, kuwa mwepesi sana kujifunza mambo kama hayo hapo. Kadhalika, kila taasisi inaongozwa na siasa zake za ndani na nje. Siasa ni taratibu zisizo rasmi zinazoongoza mahusiano baina ya wafanyakazi ndani ya taasisi na namna taasisi inavyojenga taswira yake machoni pa jamii. Sasa unalazimika kufanya kazi ya ziada kuzielewa mapema. Jambo la mwisho, lakini inaweza swala la mwisho kabisa, ni jenga uhusiano na watu. Huwezi kufanikiwa kama huna uhusiano mzuri na watu. Kumbuka watu uliwakuta kazini, hata kama umewazidi kielimu, my brother ni my sister, bado wana uzoefu kuliko wewe. Nielewe vizuri. Sasa unapojenga mahusiano mazuri na watu hawa, unajiweka katika nafasi nzuri sana ya kupunguza makosa. Tafiti kujua nani ana sauti ipi kwa wakati gani. Kuna watu ambao hawana nyadhifa lakini wana nguvu kubwa sana kwenye taasisi. Ukiwafahamu itakusaidia kujua unaanzia wapi unapokuwa na wazo jipya. Lakini pia hawakosekani watu wanaopenda majungu. Umbea hao wapo. Sasa huhitaji muda mrefu sana kuwabaini watu wa namna hii na kujua namna bora ya kufanya nao kazi bila kuwa sehemu ya mtandao wa majungu kazini. Bana, kama umenipata chukua hiyo.
Bana, mara baada ya kuanza ajira mpya kwa kawaida unakuwa kwenye kipindi cha matazamio, na kulingana na mazingira ya kazi na matakwa ya mkataba, kipindi hiki kinaweza kuwa kati ya miezi 3 mpaka miezi 12. Hata hivyo, wakati mwingine mwajiri huweza kuongeza urefu wa kipindi hiki cha matarajio ikiwa mwajiriwa hajaweza kufikia matarajio yake. Kwa ujumla, hiki ni kipindi cha mwanzo kabisa kinachokujenga uhusiano wa kikazi kati ya mwajiri na mwajiriwa. Mwajiri hukitumia kipindi hiki kujiridhisha ikiwa kweli alifanya chaguo sahihi katika usaili wake wa kazi. Mwajiriwa naye hutumia kipindi hiki kuona ikiwa mazingira ya kazi yanafikia matarajio yake. So kipindi cha matazamio kina umuhimu wake sana, kwa sababu tunafahamu kwamba katika mchakato mzima wa kumwajiri mfanyakazi unaweza kuwa na mapungufu mengi tu. Sasa pamoja na umakini wote wa kumpata mtu anayeaminiwa kuwa sahihi, bado inawezekana kabisa mwajiri akaishia kumpata mtu asiyeweza kukidhi vigezo vya kazi. Na katika kipindi hiki cha majaribio, kwa maana hiyo, kinajaribu kutoa nafasi nyingine ya mwajiri kujiridhisha na sifa na ujuzi wa mwajiriwa mpya kabla ya kumthibitisha kazini. Sasa katika kipindi hiki mwajiriwa anakuwa hafungwi sana na mkataba alionao na mwajiri. Kwa mfano, wakati wa kipindi cha majaribio mwajiriwa anaweza kuacha kazi bila kulazimika kufuata matakwa mbalimbali ya kimkataba. Mwajiri naye anaweza kumwachisha kazi mwajiriwa mpya bila kulazimika kufuata matakwa ya mkataba wake na mwajiriwa. Hata hivyo, kutokufungwa na mkataba hakumaanishi uhuru wa kumtendea mwajiri au mwajiriwa chochote bila kufuata taratibu za kazi. Katika mazingira ambayo mwajiri anafikiri hajaridhishwa na mwajiriwa mpya, analazimika kufuata sheria ya ajira na uhusiano kazini ya mwaka 2004, kanuni za ajira na uhusiano kazini za mwaka 2007 pamoja na sheria ya usalama na afya mahala pa kazi ya mwaka 2003 pamoja na marekebisho yake. Sasa naenda kukuelezea mambo ya kuzingatia unapokuwa kwenye kipindi hiki ili kukusaidia kufikia hatua ya kuthibitishwa kazini. Jambo la kwanza ni kidhi matarajio. Kazi yako ya kwanza mara baada ya kuajiriwa ni kumthibitisha mwajiri wako mpya kuwa kweli unao ujuzi ulioonyesha kwenye mchakato wa kukupata. Usifanye kosa la kujisahau kabisa ukajikuta unashindwa kufikia matarajio yake. Unapopata changamoto katika kipindi hiki, ni vizuri sana kushirikiana na afisa wa idara ya rasilimali watu kazini kwako ili kuweza kupata ushauri na maelekezo yatakayosaidia kutekeleza majukumu yako vizuri. Jambo la pili ni onyesha umakini kazini. Bro, ufanisi katika kazi kwa kiasi kikubwa unategemea nidhamu. Namna gani wewe kama mwajiriwa mpya unaheshimu kazi yako kwa kuwahi kazini, kuwasilisha mrejesho wa kazi kwa muda uliopangwa. Hiyo ndiyo inaitwa nidhamu ya kazi, my brother and my sister pale. Nidhamu ya kazi ni pamoja na mpangilio mzuri sana wa jumla wa majukumu yako ya kila siku. Huwezi kupangilia majukumu yako kama huwezi kutunza muda wako vizuri. Amka mapema bro, anza safari ya kwenda kazini mapema tu. Tumia kitabu cha kumbukumbu za kila siku kuainisha majukumu unayotakiwa kuyakamilisha kwa kila siku. Unapofanya hivyo, utaweza kupima utendaji wako na hivyo kukamilisha na kukabidhi ripoti zako kwa muda unaotarajiwa. Kuchelewa kazini si dalili nzuri sana kwa mwajiriwa mpya anayetakiwa kuthibitishwa kuwa ana ari na weledi wa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Jambo lingine ni kwamba fahamu utamaduni wa taasisi. Kila eneo la kazi lina utamaduni wake. Huu ni utaratibu usio rasmi uliozoeleka katika taasisi ambapo kila mmoja anajikuta akiufuata ingawa haujaandikwa kokote pale. Sasa unawajibika kudadisi na kujua taasisi yako inaongozwa na utamaduni upi. Kwa mfano, kuna taasisi zisizoruhusu mavazi ya namna fulani kuvaliwa kazini, kuwa mwepesi sana kujifunza mambo kama hayo hapo. Kadhalika, kila taasisi inaongozwa na siasa zake za ndani na nje. Siasa ni taratibu zisizo rasmi zinazoongoza mahusiano baina ya wafanyakazi ndani ya taasisi na namna taasisi inavyojenga taswira yake machoni pa jamii. Sasa unalazimika kufanya kazi ya ziada kuzielewa mapema. Jambo la mwisho, lakini inaweza sio la mwisho kabisa, ni jenga uhusiano na watu. Huwezi kufanikiwa kama huna uhusiano mzuri na watu. Kumbuka watu uliwakuta kazini, hata kama umewazidi kielimu, my brother ni my sister, bado wana uzoefu kuliko wewe. Nielewe vizuri. Sasa unapojenga mahusiano mazuri na watu hawa, unajiweka katika nafasi nzuri sana ya kupunguza makosa. Tafiti kujua nani ana sauti ipi kwa wakati gani. Kuna watu ambao hawana nyadhifa lakini wana nguvu kubwa sana kwenye taasisi. Ukiwafahamu itakusaidia kujua unaanzia wapi unapokuwa na wazo jipya. Lakini pia hawakosekani watu wanaopenda majungu. Umbea hao wapo. Sasa huhitaji muda mrefu sana kuwabaini watu wa namna hii na kujua namna bora ya kufanya nao kazi bila kuwa sehemu ya mtandao wa majungu kazini. Bana, kama umenipata chukua hiyo.
Bana, mara baada ya kuanza ajira mpya kwa kawaida unakuwa kwenye kipindi cha matazamio, na kulingana na mazingira ya kazi na matakwa ya mkataba, kipindi hiki kinaweza kuwa kati ya miezi 3 mpaka miezi 12. Hata hivyo, wakati mwingine mwajiri huweza kuongeza urefu wa kipindi hiki cha matarajio ikiwa mwajiriwa hajaweza kufikia matarajio yake. Kwa ujumla, hiki ni kipindi cha mwanzo kabisa kinachokujenga uhusiano wa kikazi kati ya mwajiri na mwajiriwa. Mwajiri hukitumia kipindi hiki kujiridhisha ikiwa kweli alifanya chaguo sahihi katika usaili wake wa kazi. Mwajiriwa naye hutumia kipindi hiki kuona ikiwa mazingira ya kazi yanafikia matarajio yake. So kipindi cha matazamio kina umuhimu wake sana, kwa sababu tunafahamu kwamba katika mchakato mzima wa kumwajiri mfanyakazi unaweza kuwa na mapungufu mengi tu. Sasa pamoja na umakini wote wa kumpata mtu anayeaminiwa kuwa sahihi, bado inawezekana kabisa mwajiri akaishia kumpata mtu asiyeweza kukidhi vigezo vya kazi. Na katika kipindi hiki cha majaribio, kwa maana hiyo, kinajaribu kutoa nafasi nyingine ya mwajiri kujiridhisha na sifa na ujuzi wa mwajiriwa mpya kabla ya kumthibitisha kazini. Sasa katika kipindi hiki mwajiriwa anakuwa hafungwi sana na mkataba alionao na mwajiri. Kwa mfano, wakati wa kipindi cha majaribio mwajiriwa anaweza kuacha kazi bila kulazimika kufuata matakwa mbalimbali ya kimkataba. Mwajiri naye anaweza kumwachisha kazi mwajiriwa mpya bila kulazimika kufuata matakwa ya mkataba wake na mwajiriwa. Hata hivyo, kutokufungwa na mkataba hakumaanishi uhuru wa kumtendea mwajiri au mwajiriwa chochote bila kufuata taratibu za kazi. Katika mazingira ambayo mwajiri anafikiri hajaridhishwa na mwajiriwa mpya, analazimika kufuata sheria ya ajira na uhusiano kazini ya mwaka 2004, kanuni za ajira na uhusiano kazini za mwaka 2007 pamoja na sheria ya usalama na afya mahala pa kazi ya mwaka 2003 pamoja na marekebisho yake. Sasa nataka kukuelezea mambo ya kuzingatia unapokuwa kwenye kipindi hiki ili kukusaidia kufikia hatua ya kuthibitishwa kazini. Jambo la kwanza ni kidhi matarajio. Kazi yako ya kwanza mara baada ya kuajiriwa ni kumthibitisha mwajiri wako mpya kuwa kweli unao ujuzi ulioonyesha kwenye mchakato wa kukupata. Usifanye kosa la kujisahau kabisa ukajikuta unashindwa kufikia matarajio yake. Unapopata changamoto katika kipindi hiki, ni vizuri sana kushirikiana na afisa wa idara ya rasilimali watu kazini kwako ili kuweza kupata ushauri na maelekezo yatakayosaidia kutekeleza majukumu yako vizuri. Jambo la pili ni onyesha umakini kazini. Bro, ufanisi katika kazi kwa kiasi kikubwa unategemea nidhamu. Namna gani wewe kama mwajiriwa mpya unaheshimu kazi yako kwa kuwahi kazini, kuwasilisha mrejesho wa kazi kwa muda uliopangwa. Hiyo ndiyo inaitwa nidhamu ya kazi, my brother and my sister pale. Nidhamu ya kazi ni pamoja na mpangilio mzuri sana wa jumla wa majukumu yako ya kila siku. Huwezi kupangilia majukumu yako kama huwezi kutunza muda wako vizuri. Amka mapema bro, anza safari ya kwenda kazini mapema tu. Tumia kitabu cha kumbukumbu za kila siku kuainisha majukumu unayotakiwa kuyakamilisha kwa kila siku. Unapofanya hivyo, utaweza kupima utendaji wako na hivyo kukamilisha na kukabidhi ripoti zako kwa muda unaotarajiwa. Kuchelewa kazini si dalili nzuri sana kwa mwajiriwa mpya anayetakiwa kuthibitishwa kuwa ana ari na weledi wa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Jambo lingine ni kwamba fahamu utamaduni wa taasisi. Kila eneo la kazi lina utamaduni wake. Huu ni utaratibu usio rasmi uliozoeleka katika taasisi ambapo kila mmoja anajikuta akiufuata ingawa haujaandikwa kokote pale. Sasa unawajibika kudadisi na kujua taasisi yako inaongozwa na utamaduni upi. Kwa mfano, kuna taasisi zisizoruhusu mavazi ya namna fulani kuvaliwa kazini, kuwa mwepesi sana kujifunza mambo kama hayo hapo. Kadhalika, kila taasisi inaongozwa na siasa zake za ndani na nje. Siasa ni taratibu zisizo rasmi zinazoongoza mahusiano baina ya wafanyakazi ndani ya taasisi na namna taasisi inavyojenga taswira yake machoni pa jamii. Sasa unalazimika kufanya kazi ya ziada kuzielewa mapema. Jambo la mwisho, lakini inaweza swala la mwisho kabisa, ni jenga uhusiano na watu. Huwezi kufanikiwa kama huna uhusiano mzuri na watu. Kumbuka watu uliwakuta kazini, hata kama umewazidi kielimu, my brother ni my sister, bado wana uzoefu kuliko wewe. Nielewe vizuri. Sasa unapojenga mahusiano mazuri na watu hawa, unajiweka katika nafasi nzuri sana ya kupunguza makosa. Tafiti kujua nani ana sauti ipi kwa wakati gani. Kuna watu ambao hawana nyadhifa lakini wana nguvu kubwa sana kwenye taasisi. Ukiwafahamu itakusaidia kujua unaanzia wapi unapokuwa na wazo jipya. Lakini pia hawakosekani watu wanaopenda majungu. Umbea hao wapo. Sasa huhitaji muda mrefu sana kuwabaini watu wa namna hii na kujua namna bora ya kufanya nao kazi bila kuwa sehemu ya mtandao wa majungu kazini. Bana, kama umenipata chukua hiyo.
Mara baada ya kuanza ajira mpya, kwa kawaida unakuwa kwenye kipindi cha matazamio, na kulingana na mazingira ya kazi na matakwa ya mkataba, kipindi hiki kinaweza kuwa kati ya miezi 3 mpaka miezi 12. Hata hivyo, wakati mwingine mwajiri huweza kuongeza urefu wa kipindi hiki cha matarajio ikiwa mwajiriwa hajaweza kufikia matarajio yake. Kwa ujumla, hiki ni kipindi cha mwanzo kabisa kinachokujenga uhusiano wa kikazi kati ya mwajiri na mwajiriwa. Mwajiri hukitumia kipindi hiki kujiridhisha ikiwa kweli alifanya chaguo sahihi katika usaili wake wa kazi. Mwajiriwa naye hutumia kipindi hiki kuona ikiwa mazingira ya kazi yanafikia matarajio yake. So kipindi cha matazamio kina umuhimu wake sana, kwa sababu tunafahamu kwamba katika mchakato mzima wa kumwajiri mfanyakazi unaweza kuwa na mapungufu mengi tu. Sasa pamoja na umakini wote wa kumpata mtu anayeaminiwa kuwa sahihi, bado inawezekana kabisa mwajiri akaishia kumpata mtu asiyeweza kukidhi vigezo vya kazi. Na katika kipindi hiki cha majaribio, kwa maana hiyo, kinajaribu kutoa nafasi nyingine ya mwajiri kujiridhisha na sifa na ujuzi wa mwajiriwa mpya kabla ya kumthibitisha kazini. Sasa katika kipindi hiki mwajiriwa anakuwa hafungwi sana na mkataba alionao na mwajiri. Kwa mfano, wakati wa kipindi cha majaribio mwajiriwa anaweza kuacha kazi bila kulazimika kufuata matakwa mbalimbali ya kimkataba. Mwajiri naye anaweza kumwachisha kazi mwajiriwa mpya bila kulazimika kufuata matakwa ya mkataba wake na mwajiriwa. Hata hivyo, kutokufungwa na mkataba hakumaanishi uhuru wa kumtendea mwajiri au mwajiriwa chochote bila kufuata taratibu za kazi. Katika mazingira ambayo mwajiri anafikiri hajaridhishwa na mwajiriwa mpya, analazimika kufuata sheria ya ajira na uhusiano kazini ya mwaka 2004, kanuni za ajira na uhusiano kazini za mwaka 2007 pamoja na sheria ya usalama na afya mahala pa kazi ya mwaka 2003 pamoja na marekebisho yake. Sasa naenda kukuelezea mambo ya kuzingatia unapokuwa kwenye kipindi hiki ili kukusaidia kufikia hatua ya kuthibitishwa kazini. Jambo la kwanza ni kidhi matarajio. Kazi yako ya kwanza mara baada ya kuajiriwa ni kumthibitisha mwajiri wako mpya kuwa kweli unao ujuzi ulioonyesha kwenye mchakato wa kukupata. Usifanye kosa la kujisahau kabisa ukajikuta unashindwa kufikia matarajio yake. Unapopata changamoto katika kipindi hiki, ni vizuri sana kushirikiana na afisa wa idara ya rasilimali watu kazini kwako ili kuweza kupata ushauri na maelekezo yatakayosaidia kutekeleza majukumu yako vizuri. Jambo la pili ni onyesha umakini kazini. Bro, ufanisi katika kazi kwa kiasi kikubwa unategemea nidhamu. Namna gani wewe kama mwajiriwa mpya unaheshimu kazi yako kwa kuwahi kazini, kuwasilisha mrejesho wa kazi kwa muda uliopangwa. Hiyo ndiyo inaitwa nidhamu ya kazi, my brother and my sister pale. Nidhamu ya kazi ni pamoja na mpangilio mzuri sana wa jumla wa majukumu yako ya kila siku. Huwezi kupangilia majukumu yako kama huwezi kutunza muda wako vizuri. Amka mapema bro, anza safari ya kwenda kazini mapema tu. Tumia kitabu cha kumbukumbu za kila siku kuainisha majukumu unayotakiwa kuyakamilisha kwa kila siku. Unapofanya hivyo, utaweza kupima utendaji wako na hivyo kukamilisha na kukabidhi ripoti zako kwa muda unaotarajiwa. Kuchelewa kazini si dalili nzuri sana kwa mwajiriwa mpya anayetakiwa kuthibitishwa kuwa ana ari na weledi wa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Jambo lingine ni kwamba fahamu utamaduni wa taasisi. Kila eneo la kazi lina utamaduni wake. Huu ni utaratibu usio rasmi uliozoeleka katika taasisi ambapo kila mmoja anajikuta akiufuata ingawa haujaandikwa kokote pale. Sasa unawajibika kudadisi na kujua taasisi yako inaongozwa na utamaduni upi. Kwa mfano, kuna taasisi zisizoruhusu mavazi ya namna fulani kuvaliwa kazini, kuwa mwepesi sana kujifunza mambo kama hayo hapo. Kadhalika, kila taasisi inaongozwa na siasa zake za ndani na nje. Siasa ni taratibu zisizo rasmi zinazoongoza mahusiano baina ya wafanyakazi ndani ya taasisi na namna taasisi inavyojenga taswira yake machoni pa jamii. Sasa unalazimika kufanya kazi ya ziada kuzielewa mapema. Jambo la mwisho, lakini inaweza sio la mwisho kabisa, ni jenga uhusiano na watu. Huwezi kufanikiwa kama huna uhusiano mzuri na watu. Kumbuka watu uliwakuta kazini, hata kama umewazidi kielimu, my brother ni my sister, bado wana uzoefu kuliko wewe. Nielewe vizuri. Sasa unapojenga mahusiano mazuri na watu hawa, unajiweka katika nafasi nzuri sana ya kupunguza makosa. Tafiti kujua nani ana sauti ipi kwa wakati gani. Kuna watu ambao hawana nyadhifa lakini wana nguvu kubwa sana kwenye taasisi. Ukiwafahamu itakusaidia kujua unaanzia wapi unapokuwa na wazo jipya. Lakini pia hawakosekani watu wanaopenda majungu. Umbea hao wapo. Sasa huhitaji muda mrefu sana kuwabaini watu wa namna hii na kujua namna bora ya kufanya nao kazi bila kuwa sehemu ya mtandao wa majungu kazini. Bana, kama umenipata chukua hiyo.
Bana, mara baada ya kuanza ajira mpya kwa kawaida unakuwa kwenye kipindi cha matazamio, na kulingana na mazingira ya kazi na matakwa ya mkataba, kipindi hiki kinaweza kuwa kati ya miezi 3 mpaka miezi 12. Hata hivyo, wakati mwingine mwajiri huweza kuongeza urefu wa kipindi hiki cha matarajio ikiwa mwajiriwa hajaweza kufikia matarajio yake. Kwa ujumla, hiki ni kipindi cha mwanzo kabisa kinachokujenga uhusiano wa kikazi kati ya mwajiri na mwajiriwa. Mwajiri hukitumia kipindi hiki kujiridhisha ikiwa kweli alifanya chaguo sahihi katika usaili wake wa kazi. Mwajiriwa naye hutumia kipindi hiki kuona ikiwa mazingira ya kazi yanafikia matarajio yake. So kipindi cha matazamio kina umuhimu wake sana, kwa sababu tunafahamu kwamba katika mchakato mzima wa kumwajiri mfanyakazi unaweza kuwa na mapungufu mengi tu. Sasa pamoja na umakini wote wa kumpata mtu anayeaminiwa kuwa sahihi, bado inawezekana kabisa mwajiri akaishia kumpata mtu asiyeweza kukidhi vigezo vya kazi. Na katika kipindi hiki cha majaribio, kwa maana hiyo, kinajaribu kutoa nafasi nyingine ya mwajiri kujiridhisha na sifa na ujuzi wa mwajiriwa mpya kabla ya kumthibitisha kazini. Sasa katika kipindi hiki mwajiriwa anakuwa hafungwi sana na mkataba alionao na mwajiri. Kwa mfano, wakati wa kipindi cha majaribio mwajiriwa anaweza kuacha kazi bila kulazimika kufuata matakwa mbalimbali ya kimkataba. Mwajiri naye anaweza kumwachisha kazi mwajiriwa mpya bila kulazimika kufuata matakwa ya mkataba wake na mwajiriwa. Hata hivyo, kutokufungwa na mkataba hakumaanishi uhuru wa kumtendea mwajiri au mwajiriwa chochote bila kufuata taratibu za kazi. Katika mazingira ambayo mwajiri anafikiri hajaridhishwa na mwajiriwa mpya, analazimika kufuata sheria ya ajira na uhusiano kazini ya mwaka 2004, kanuni za ajira na uhusiano kazini za mwaka 2007 pamoja na sheria ya usalama na afya mahala pa kazi ya mwaka 2003 pamoja na marekebisho yake. Sasa naenda kukuelezea mambo ya kuzingatia unapokuwa kwenye kipindi hiki ili kukusaidia kufikia hatua ya kuthibitishwa kazini. Jambo la kwanza ni kidhi matarajio. Kazi yako ya kwanza mara baada ya kuajiriwa ni kumthibitisha mwajiri wako mpya kuwa kweli unao ujuzi ulioonyesha kwenye mchakato wa kukupata. Usifanye kosa la kujisahau kabisa ukajikuta unashindwa kufikia matarajio yake. Unapopata changamoto katika kipindi hiki, ni vizuri sana kushirikiana na afisa wa idara ya rasilimali watu kazini kwako ili kuweza kupata ushauri na maelekezo yatakayosaidia kutekeleza majukumu yako vizuri. Jambo la pili ni onyesha umakini kazini. Bro, ufanisi katika kazi kwa kiasi kikubwa unategemea nidhamu. Namna gani wewe kama mwajiriwa mpya unaheshimu kazi yako kwa kuwahi kazini, kuwasilisha mrejesho wa kazi kwa muda uliopangwa. Hiyo ndiyo inaitwa nidhamu ya kazi, my brother and my sister pale. Nidhamu ya kazi ni pamoja na mpangilio mzuri sana wa jumla wa majukumu yako ya kila siku. Huwezi kupangilia majukumu yako kama huwezi kutunza muda wako vizuri. Amka mapema bro, anza safari ya kwenda kazini mapema tu. Tumia kitabu cha kumbukumbu za kila siku kuainisha majukumu unayotakiwa kuyakamilisha kwa kila siku. Unapofanya hivyo, utaweza kupima utendaji wako na hivyo kukamilisha na kukabidhi ripoti zako kwa muda unaotarajiwa. Kuchelewa kazini si dalili nzuri sana kwa mwajiriwa mpya anayetakiwa kuthibitishwa kuwa ana ari na weledi wa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Jambo lingine ni kwamba fahamu utamaduni wa taasisi. Kila eneo la kazi lina utamaduni wake. Huu ni utaratibu usio rasmi uliozoeleka katika taasisi ambapo kila mmoja anajikuta akiufuata ingawa haujaandikwa kokote pale. Sasa unawajibika kudadisi na kujua taasisi yako inaongozwa na utamaduni upi. Kwa mfano, kuna taasisi zisizoruhusu mavazi ya namna fulani kuvaliwa kazini, kuwa mwepesi sana kujifunza mambo kama hayo hapo. Kadhalika, kila taasisi inaongozwa na siasa zake za ndani na nje. Siasa ni taratibu zisizo rasmi zinazoongoza mahusiano baina ya wafanyakazi ndani ya taasisi na namna taasisi inavyojenga taswira yake machoni pa jamii. Sasa unalazimika kufanya kazi ya ziada kuzielewa mapema. Jambo la mwisho, lakini inaweza swala la mwisho kabisa, ni jenga uhusiano na watu. Huwezi kufanikiwa kama huna uhusiano mzuri na watu. Kumbuka watu uliwakuta kazini, hata kama umewazidi kielimu, my brother ni my sister, bado wana uzoefu kuliko wewe. Nielewe vizuri. Sasa unapojenga mahusiano mazuri na watu hawa, unajiweka katika nafasi nzuri sana ya kupunguza makosa. Tafiti kujua nani ana sauti ipi kwa wakati gani. Kuna watu ambao hawana nyadhifa lakini wana nguvu kubwa sana kwenye taasisi. Ukiwafahamu itakusaidia kujua unaanzia wapi unapokuwa na wazo jipya. Lakini pia hawakosekani watu wanaopenda majungu. Umbea hao wapo. Sasa huhitaji muda mrefu sana kuwabaini watu wa namna hii na kujua namna bora ya kufanya nao kazi bila kuwa sehemu ya mtandao wa majungu kazini. Bana, kama umenipata chukua hiyo.
Bana, mara baada ya kuanza ajira mpya kwa kawaida unakuwa kwenye kipindi cha matazamio, na kulingana na mazingira ya kazi na matakwa ya mkataba, kipindi hiki kinaweza kuwa kati ya miezi 3 mpaka miezi 12. Hata hivyo, wakati mwingine mwajiri huweza kuongeza urefu wa kipindi hiki cha matarajio ikiwa mwajiriwa hajaweza kufikia matarajio yake. Kwa ujumla, hiki ni kipindi cha mwanzo kabisa kinachokujenga uhusiano wa kikazi kati ya mwajiri na mwajiriwa. Mwajiri hukitumia kipindi hiki kujiridhisha ikiwa kweli alifanya chaguo sahihi katika usaili wake wa kazi. Mwajiriwa naye hutumia kipindi hiki kuona ikiwa mazingira ya kazi yanafikia matarajio yake. So kipindi cha matazamio kina umuhimu wake sana, kwa sababu tunafahamu kwamba katika mchakato mzima wa kumwajiri mfanyakazi unaweza kuwa na mapungufu mengi tu. Sasa pamoja na umakini wote wa kumpata mtu anayeaminiwa kuwa sahihi, bado inawezekana kabisa mwajiri akaishia kumpata mtu asiyeweza kukidhi vigezo vya kazi. Na katika kipindi hiki cha majaribio, kwa maana hiyo, kinajaribu kutoa nafasi nyingine ya mwajiri kujiridhisha na sifa na ujuzi wa mwajiriwa mpya kabla ya kumthibitisha kazini. Sasa katika kipindi hiki mwajiriwa anakuwa hafungwi sana na mkataba alionao na mwajiri. Kwa mfano, wakati wa kipindi cha majaribio mwajiriwa anaweza kuacha kazi bila kulazimika kufuata matakwa mbalimbali ya kimkataba. Mwajiri naye anaweza kumwachisha kazi mwajiriwa mpya bila kulazimika kufuata matakwa ya mkataba wake na mwajiriwa. Hata hivyo, kutokufungwa na mkataba hakumaanishi uhuru wa kumtendea mwajiri au mwajiriwa chochote bila kufuata taratibu za kazi. Katika mazingira ambayo mwajiri anafikiri hajaridhishwa na mwajiriwa mpya, analazimika kufuata sheria ya ajira na uhusiano kazini ya mwaka 2004, kanuni za ajira na uhusiano kazini za mwaka 2007 pamoja na sheria ya usalama na afya mahala pa kazi ya mwaka 2003 pamoja na marekebisho yake. Sasa naenda kukuelezea mambo ya kuzingatia unapokuwa kwenye kipindi hiki ili kukusaidia kufikia hatua ya kuthibitishwa kazini. Jambo la kwanza ni kidhi matarajio. Kazi yako ya kwanza mara baada ya kuajiriwa ni kumthibitisha mwajiri wako mpya kuwa kweli unao ujuzi ulioonyesha kwenye mchakato wa kukupata. Usifanye kosa la kujisahau kabisa ukajikuta unashindwa kufikia matarajio yake. Unapopata changamoto katika kipindi hiki, ni vizuri sana kushirikiana na afisa wa idara ya rasilimali watu kazini kwako ili kuweza kupata ushauri na maelekezo yatakayosaidia kutekeleza majukumu yako vizuri. Jambo la pili ni onyesha umakini kazini. Bro, ufanisi katika kazi kwa kiasi kikubwa unategemea nidhamu. Namna gani wewe kama mwajiriwa mpya unaheshimu kazi yako kwa kuwahi kazini, kuwasilisha mrejesho wa kazi kwa muda uliopangwa. Hiyo ndiyo inaitwa nidhamu ya kazi, my brother and my sister pale. Nidhamu ya kazi ni pamoja na mpangilio mzuri sana wa jumla wa majukumu yako ya kila siku. Huwezi kupangilia majukumu yako kama huwezi kutunza muda wako vizuri. Amka mapema bro, anza safari ya kwenda kazini mapema tu. Tumia kitabu cha kumbukumbu za kila siku kuainisha majukumu unayotakiwa kuyakamilisha kwa kila siku. Unapofanya hivyo, utaweza kupima utendaji wako na hivyo kukamilisha na kukabidhi ripoti zako kwa muda unaotarajiwa. Kuchelewa kazini si dalili nzuri sana kwa mwajiriwa mpya anayetakiwa kuthibitishwa kuwa ana ari na weledi wa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Jambo lingine ni kwamba fahamu utamaduni wa taasisi. Kila eneo la kazi lina utamaduni wake. Huu ni utaratibu usio rasmi uliozoeleka katika taasisi ambapo kila mmoja anajikuta akiufuata ingawa haujaandikwa kokote pale. Sasa unawajibika kudadisi na kujua taasisi yako inaongozwa na utamaduni upi. Kwa mfano, kuna taasisi zisizoruhusu mavazi ya namna fulani kuvaliwa kazini, kuwa mwepesi sana kujifunza mambo kama hayo hapo. Kadhalika, kila taasisi inaongozwa na siasa zake za ndani na nje. Siasa ni taratibu zisizo rasmi zinazoongoza mahusiano baina ya wafanyakazi ndani ya taasisi na namna taasisi inavyojenga taswira yake machoni pa jamii. Sasa unalazimika kufanya kazi ya ziada kuzielewa mapema. Jambo la mwisho, lakini inaweza sio la mwisho kabisa, ni jenga uhusiano na watu. Huwezi kufanikiwa kama huna uhusiano mzuri na watu. Kumbuka watu uliwakuta kazini, hata kama umewazidi kielimu, my brother ni my sister, bado wana uzoefu kuliko wewe. Nielewe vizuri. Sasa unapojenga mahusiano mazuri na watu hawa, unajiweka katika nafasi nzuri sana ya kupunguza makosa. Tafiti kujua nani ana sauti ipi kwa wakati gani. Kuna watu ambao hawana nyadhifa lakini wana nguvu kubwa sana kwenye taasisi. Ukiwafahamu itakusaidia kujua unaanzia wapi unapokuwa na wazo jipya. Lakini pia hawakosekani watu wanaopenda majungu. Umbea hao wapo. Sasa huhitaji muda mrefu sana kuwabaini watu wa namna hii na kujua namna bora ya kufanya nao kazi bila kuwa sehemu ya mtandao wa majungu kazini. Bana, kama umenipata chukua hiyo.
Bana, mara baada ya kuanza ajira mpya kwa kawaida unakuwa kwenye kipindi cha matazamio, na kulingana na mazingira ya kazi na matakwa ya mkataba, kipindi hiki kinaweza kuwa kati ya miezi 3 mpaka miezi 12. Hata hivyo, wakati mwingine mwajiri huweza kuongeza urefu wa kipindi hiki cha matarajio ikiwa mwajiriwa hajaweza kufikia matarajio yake. Kwa ujumla, hiki ni kipindi cha mwanzo kabisa kinachokujenga uhusiano wa kikazi kati ya mwajiri na mwajiriwa. Mwajiri hukitumia kipindi hiki kujiridhisha ikiwa kweli alifanya chaguo sahihi katika usaili wake wa kazi. Mwajiriwa naye hutumia kipindi hiki kuona ikiwa mazingira ya kazi yanafikia matarajio yake. So kipindi cha matazamio kina umuhimu wake sana, kwa sababu tunafahamu kwamba katika mchakato mzima wa kumwajiri mfanyakazi unaweza kuwa na mapungufu mengi tu. Sasa pamoja na umakini wote wa kumpata mtu anayeaminiwa kuwa sahihi, bado inawezekana kabisa mwajiri akaishia kumpata mtu asiyeweza kukidhi vigezo vya kazi. Na katika kipindi hiki cha majaribio, kwa maana hiyo, kinajaribu kutoa nafasi nyingine ya mwajiri kujiridhisha na sifa na ujuzi wa mwajiriwa mpya kabla ya kumthibitisha kazini. Sasa katika kipindi hiki mwajiriwa anakuwa hafungwi sana na mkataba alionao na mwajiri. Kwa mfano, wakati wa kipindi cha majaribio mwajiriwa anaweza kuacha kazi bila kulazimika kufuata matakwa mbalimbali ya kimkataba. Mwajiri naye anaweza kumwachisha kazi mwajiriwa mpya bila kulazimika kufuata matakwa ya mkataba wake na mwajiriwa. Hata hivyo, kutokufungwa na mkataba hakumaanishi uhuru wa kumtendea mwajiri au mwajiriwa chochote bila kufuata taratibu za kazi. Katika mazingira ambayo mwajiri anafikiri hajaridhishwa na mwajiriwa mpya, analazimika kufuata sheria ya ajira na uhusiano kazini ya mwaka 2004, kanuni za ajira na uhusiano kazini za mwaka 2007 pamoja na sheria ya usalama na afya mahala pa kazi ya mwaka 2003 pamoja na marekebisho yake. Sasa nataka kukuelezea mambo ya kuzingatia unapokuwa kwenye kipindi hiki ili kukusaidia kufikia hatua ya kuthibitishwa kazini. Jambo la kwanza ni kidhi matarajio. Kazi yako ya kwanza mara baada ya kuajiriwa ni kumthibitisha mwajiri wako mpya kuwa kweli unao ujuzi ulioonyesha kwenye mchakato wa kukupata. Usifanye kosa la kujisahau kabisa ukajikuta unashindwa kufikia matarajio yake. Unapopata changamoto katika kipindi hiki, ni vizuri sana kushirikiana na afisa wa idara ya rasilimali watu kazini kwako ili kuweza kupata ushauri na maelekezo yatakayosaidia kutekeleza majukumu yako vizuri. Jambo la pili ni onyesha umakini kazini. Bro, ufanisi katika kazi kwa kiasi kikubwa unategemea nidhamu. Namna gani wewe kama mwajiriwa mpya unaheshimu kazi yako kwa kuwahi kazini, kuwasilisha mrejesho wa kazi kwa muda uliopangwa. Hiyo ndiyo inaitwa nidhamu ya kazi, my brother and my sister pale. Nidhamu ya kazi ni pamoja na mpangilio mzuri sana wa jumla wa majukumu yako ya kila siku. Huwezi kupangilia majukumu yako kama huwezi kutunza muda wako vizuri. Amka mapema bro, anza safari ya kwenda kazini mapema tu. Tumia kitabu cha kumbukumbu za kila siku kuainisha majukumu unayotakiwa kuyakamilisha kwa kila siku. Unapofanya hivyo, utaweza kupima utendaji wako na hivyo kukamilisha na kukabidhi ripoti zako kwa muda unaotarajiwa. Kuchelewa kazini si dalili nzuri sana kwa mwajiriwa mpya anayetakiwa kuthibitishwa kuwa ana ari na weledi wa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Jambo lingine ni kwamba fahamu utamaduni wa taasisi. Kila eneo la kazi lina utamaduni wake. Huu ni utaratibu usio rasmi uliozoeleka katika taasisi ambapo kila mmoja anajikuta akiufuata ingawa haujaandikwa kokote pale. Sasa unawajibika kudadisi na kujua taasisi yako inaongozwa na utamaduni upi. Kwa mfano, kuna taasisi zisizoruhusu mavazi ya namna fulani kuvaliwa kazini. Kuwa mwepesi sana kujifunza mambo kama hayo hapo. Kadhalika, kila taasisi inaongozwa na siasa zake za ndani na nje. Siasa ni taratibu zisizo rasmi zinazoongoza mahusiano baina ya wafanyakazi ndani ya taasisi na namna taasisi inavyojenga taswira yake machoni pa jamii. Sasa unalazimika kufanya kazi ya ziada kuzielewa mapema. Jambo la mwisho, lakini inaweza sio la mwisho kabisa, ni jenga uhusiano na watu. Huwezi kufanikiwa kama huna uhusiano mzuri na watu. Kumbuka watu uliowakuta kazini, hata kama umewazidi kielimu, my brother ni my sister, bado wana uzoefu kuliko wewe. Nielewe vizuri. Sasa unapojenga mahusiano mazuri na watu hawa, unajiweka katika nafasi nzuri sana ya kupunguza makosa. Tafiti kujua nani ana sauti ipi kwa wakati gani. Kuna watu ambao hawana nyadhifa lakini wana nguvu kubwa sana kwenye taasisi. Ukiwafahamu itakusaidia kujua unaanzia wapi unapokuwa na wazo jipya. Lakini pia hawakosekani watu wanaopenda majungu. Umbea hao wapo. Sasa huhitaji muda mrefu sana kuwabaini watu wa namna hii na kujua namna bora ya kufanya nao kazi bila kuwa sehemu ya mtandao wa majungu kazini. Bana, kama umenipata chukua hiyo.
Mara baada ya kuanza ajira mpya kwa kawaida unakuwa kwenye kipindi cha matazamio, na kulingana na mazingira ya kazi na matakwa ya mkataba, kipindi hiki kinaweza kuwa kati ya miezi 3 mpaka miezi 12. Hata hivyo, wakati mwingine mwajiri huweza kuongeza urefu wa kipindi hiki cha matarajio ikiwa mwajiriwa hajaweza kufikia matarajio yake. Kwa ujumla, hiki ni kipindi cha mwanzo kabisa kinachokujenga uhusiano wa kikazi kati ya mwajiri na mwajiriwa. Mwajiri hukitumia kipindi hiki kujiridhisha ikiwa kweli alifanya chaguo sahihi katika usaili wake wa kazi. Mwajiriwa naye hutumia kipindi hiki kuona ikiwa mazingira ya kazi yanafikia matarajio yake. So kipindi cha matazamio kina umuhimu wake sana, kwa sababu tunafahamu kwamba katika mchakato mzima wa kumwajiri mfanyakazi unaweza kuwa na mapungufu mengi tu. Sasa pamoja na umakini wote wa kumpata mtu anayeaminiwa kuwa sahihi, bado inawezekana kabisa mwajiri akaishia kumpata mtu asiyeweza kukidhi vigezo vya kazi. Na katika kipindi hiki cha majaribio, kwa maana hiyo, kinajaribu kutoa nafasi nyingine ya mwajiri kujiridhisha na sifa na ujuzi wa mwajiriwa mpya kabla ya kumthibitisha kazini. Sasa katika kipindi hiki mwajiriwa anakuwa hafungwi sana na mkataba alionao na mwajiri. Kwa mfano, wakati wa kipindi cha majaribio mwajiriwa anaweza kuacha kazi bila kulazimika kufuata matakwa mbalimbali ya kimkataba. Mwajiri naye anaweza kumwachisha kazi mwajiriwa mpya bila kulazimika kufuata matakwa ya mkataba wake na mwajiriwa. Hata hivyo, kutokufungwa na mkataba hakumaanishi uhuru wa kumtendea mwajiri au mwajiriwa chochote bila kufuata taratibu za kazi. Katika mazingira ambayo mwajiri anafikiri hajaridhishwa na mwajiriwa mpya, analazimika kufuata sheria ya ajira na uhusiano kazini ya mwaka 2004, kanuni za ajira na uhusiano kazini za mwaka 2007 pamoja na sheria ya usalama na afya mahala pa kazi ya mwaka 2003 pamoja na marekebisho yake. Sasa nataka kukuelezea mambo ya kuzingatia unapokuwa kwenye kipindi hiki ili kukusaidia kufikia hatua ya kuthibitishwa kazini. Jambo la kwanza ni kidhi matarajio. Kazi yako ya kwanza mara baada ya kuajiriwa ni kumthibitisha mwajiri wako mpya kuwa kweli unao ujuzi ulioonyesha kwenye mchakato wa kukupata. Usifanye kosa la kujisahau kabisa ukajikuta unashindwa kufikia matarajio yake. Unapopata changamoto katika kipindi hiki, ni vizuri sana kushirikiana na afisa wa idara ya rasilimali watu kazini kwako ili kuweza kupata ushauri na maelekezo yatakayosaidia kutekeleza majukumu yako vizuri. Jambo la pili ni onyesha umakini kazini. Bro, ufanisi katika kazi kwa kiasi kikubwa unategemea nidhamu. Namna gani wewe kama mwajiriwa mpya unaheshimu kazi yako kwa kuwahi kazini, kuwasilisha mrejesho wa kazi kwa muda uliopangwa. Hiyo ndiyo inaitwa nidhamu ya kazi, my brother and my sister pale. Nidhamu ya kazi ni pamoja na mpangilio mzuri sana wa jumla wa majukumu yako ya kila siku. Huwezi kupangilia majukumu yako kama huwezi kutunza muda wako vizuri. Amka mapema bro, anza safari ya kwenda kazini mapema tu. Tumia kitabu cha kumbukumbu za kila siku kuainisha majukumu unayotakiwa kuyakamilisha kwa kila siku. Unapofanya hivyo, utaweza kupima utendaji wako na hivyo kukamilisha na kukabidhi ripoti zako kwa muda unaotarajiwa. Kuchelewa kazini si dalili nzuri sana kwa mwajiriwa mpya anayetakiwa kuthibitishwa kuwa ana ari na weledi wa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Jambo lingine ni kwamba fahamu utamaduni wa taasisi. Kila eneo la kazi lina utamaduni wake. Huu ni utaratibu usio rasmi uliozoeleka katika taasisi ambapo kila mmoja anajikuta akiufuata ingawa haujaandikwa kokote pale. Sasa unawajibika kudadisi na kujua taasisi yako inaongozwa na utamaduni upi. Kwa mfano, kuna taasisi zisizoruhusu mavazi ya namna fulani kuvaliwa kazini, kuwa mwepesi sana kujifunza mambo kama hayo hapo. Kadhalika, kila taasisi inaongozwa na siasa zake za ndani na nje. Siasa ni taratibu zisizo rasmi zinazoongoza mahusiano baina ya wafanyakazi ndani ya taasisi na namna taasisi inavyojenga taswira yake machoni pa jamii. Sasa unalazimika kufanya kazi ya ziada kuzielewa mapema. Jambo la mwisho, lakini inaweza sio la mwisho kabisa, ni jenga uhusiano na watu. Huwezi kufanikiwa kama huna uhusiano mzuri na watu. Kumbuka watu uliwakuta kazini, hata kama umewazidi kielimu, my brother ni my sister, bado wana uzoefu kuliko wewe. Nielewe vizuri. Sasa unapojenga mahusiano mazuri na watu hawa, unajiweka katika nafasi nzuri sana ya kupunguza makosa. Tafiti kujua nani ana sauti ipi kwa wakati gani. Kuna watu ambao hawana nyadhifa lakini wana nguvu kubwa sana kwenye taasisi. Ukiwafahamu itakusaidia kujua unaanzia wapi unapokuwa na wazo jipya. Lakini pia hawakosekani watu wanaopenda majungu. Umbea hao wapo. Sasa huhitaji muda mrefu sana kuwabaini watu wa namna hii na kujua namna bora ya kufanya nao kazi bila kuwa sehemu ya mtandao wa majungu kazini. Bana, kama umenipata chukua hiyo.
Bana, mara baada ya kuanza ajira mpya kwa kawaida unakuwa kwenye kipindi cha matazamio, na kulingana na mazingira ya kazi na matakwa ya mkataba, kipindi hiki kinaweza kuwa kati ya miezi 3 mpaka miezi 12. Hata hivyo, wakati mwingine mwajiri huweza kuongeza urefu wa kipindi hiki cha matarajio ikiwa mwajiriwa hajaweza kufikia matarajio yake. Kwa ujumla, hiki ni kipindi cha mwanzo kabisa kinachokujenga uhusiano wa kikazi kati ya mwajiri na mwajiriwa. Mwajiri hukitumia kipindi hiki kujiridhisha ikiwa kweli alifanya chaguo sahihi katika usaili wake wa kazi. Mwajiriwa naye hutumia kipindi hiki kuona ikiwa mazingira ya kazi yanafikia matarajio yake. So kipindi cha matazamio kina umuhimu wake sana, kwa sababu tunafahamu kwamba katika mchakato mzima wa kumwajiri mfanyakazi unaweza kuwa na mapungufu mengi tu. Sasa pamoja na umakini wote wa kumpata mtu anayeaminiwa kuwa sahihi, bado inawezekana kabisa mwajiri akaishia kumpata mtu asiyeweza kukidhi vigezo vya kazi. Na katika kipindi hiki cha majaribio, kwa maana hiyo, kinajaribu kutoa nafasi nyingine ya mwajiri kujiridhisha na sifa na ujuzi wa mwajiriwa mpya kabla ya kumthibitisha kazini. Sasa katika kipindi hiki mwajiriwa anakuwa hafungwi sana na mkataba alionao na mwajiri. Kwa mfano, wakati wa kipindi cha majaribio mwajiriwa anaweza kuacha kazi bila kulazimika kufuata matakwa mbalimbali ya kimkataba. Mwajiri naye anaweza kumwachisha kazi mwajiriwa mpya bila kulazimika kufuata matakwa ya mkataba wake na mwajiriwa. Hata hivyo, kutokufungwa na mkataba hakumaanishi uhuru wa kumtendea mwajiri au mwajiriwa chochote bila kufuata taratibu za kazi. Katika mazingira ambayo mwajiri anafikiri hajaridhishwa na mwajiriwa mpya, analazimika kufuata sheria ya ajira na uhusiano kazini ya mwaka 2004, kanuni za ajira na uhusiano kazini za mwaka 2007 pamoja na sheria ya usalama na afya mahala pa kazi ya mwaka 2003 pamoja na marekebisho yake. Sasa nataka kukuelezea mambo ya kuzingatia unapokuwa kwenye kipindi hiki ili kukusaidia kufikia hatua ya kuthibitishwa kazini. Jambo la kwanza ni kidhi matarajio. Kazi yako ya kwanza mara baada ya kuajiriwa ni kumthibitisha mwajiri wako mpya kuwa kweli unao ujuzi ulioonyesha kwenye mchakato wa kukupata. Usifanye kosa la kujisahau kabisa ukajikuta unashindwa kufikia matarajio yake. Unapopata changamoto katika kipindi hiki, ni vizuri sana kushirikiana na afisa wa idara ya rasilimali watu kazini kwako ili kuweza kupata ushauri na maelekezo yatakayosaidia kutekeleza majukumu yako vizuri. Jambo la pili ni onyesha umakini kazini. Bro, ufanisi katika kazi kwa kiasi kikubwa unategemea nidhamu. Namna gani wewe kama mwajiriwa mpya unaheshimu kazi yako kwa kuwahi kazini, kuwasilisha mrejesho wa kazi kwa muda uliopangwa. Hiyo ndiyo inaitwa nidhamu ya kazi, my brother and my sister pale. Nidhamu ya kazi ni pamoja na mpangilio mzuri sana wa jumla wa majukumu yako ya kila siku. Huwezi kupangilia majukumu yako kama huwezi kutunza muda wako vizuri. Amka mapema bro, anza safari ya kwenda kazini mapema tu. Tumia kitabu cha kumbukumbu za kila siku kuainisha majukumu unayotakiwa kuyakamilisha kwa kila siku. Unapofanya hivyo, utaweza kupima utendaji wako na hivyo kukamilisha na kukabidhi ripoti zako kwa muda unaotarajiwa. Kuchelewa kazini si dalili nzuri sana kwa mwajiriwa mpya anayetakiwa kuthibitishwa kuwa ana ari na weledi wa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Jambo lingine ni kwamba fahamu utamaduni wa taasisi. Kila eneo la kazi lina utamaduni wake. Huu ni utaratibu usio rasmi uliozoeleka katika taasisi ambapo kila mmoja anajikuta akiufuata ingawa haujaandikwa kokote pale. Sasa unawajibika kudadisi na kujua taasisi yako inaongozwa na utamaduni upi. Kwa mfano, kuna taasisi zisizoruhusu mavazi ya namna fulani kuvaliwa kazini. Kuwa mwepesi sana kujifunza mambo kama hayo hapo. Kadhalika, kila taasisi inaongozwa na siasa zake za ndani na nje. Siasa ni taratibu zisizo rasmi zinazoongoza mahusiano baina ya wafanyakazi ndani ya taasisi na namna taasisi inavyojenga taswira yake machoni pa jamii. Sasa unalazimika kufanya kazi ya ziada kuzielewa mapema. Jambo la mwisho, lakini inaweza sio la mwisho kabisa, ni jenga uhusiano na watu. Huwezi kufanikiwa kama huna uhusiano mzuri na watu. Kumbuka watu uliwakuta kazini, hata kama umewazidi kielimu, my brother ni my sister, bado wana uzoefu kuliko wewe. Nielewe vizuri. Sasa unapojenga mahusiano mazuri na watu hawa, unajiweka katika nafasi nzuri sana ya kupunguza makosa. Tafiti kujua nani ana sauti ipi kwa wakati gani. Kuna watu ambao hawana nyadhifa lakini wana nguvu kubwa sana kwenye taasisi. Ukiwafahamu itakusaidia kujua unaanzia wapi unapokuwa na wazo jipya. Lakini pia hawakosekani watu wanaopenda majungu. Umbea hao wapo. Sasa huhitaji muda mrefu sana kuwabaini watu wa namna hii na kujua namna bora ya kufanya nao kazi bila kuwa sehemu ya mtandao wa majungu kazini. Bana, kama umenipata chukua hiyo.